Na meneja habari na mawasiliano wa wananchi kwa maana Young Africans Sports Club Ali Shaban Kamwe katika safari ya kutokea
Jina langu sio hilo bwana. Jina langu limekuwa lina version mpya.
mimi oh.
La version mpya bwana. Huwezi tu hiyo Ali Shabani Kamwe ni maisha ya zamani.
Hiyo ya zamani.
Sasa hivi na majina mapya, na majina mapya kidogo.
Mwenyekiti wasemaji wa zamani lazima ingie.
Mwenyekiti huu ni title kama unavyoona uraisi, kama unavyoona uspika, huo ni title, ni hadhi ambayo nakuwa niko nayo.
Ni hadhi.
Lakini jina kidogo linabadilika. Na version mpya.
Lazima mwamba aingie. Kwa hiyo tunalitamkaje?
Sasa hivi naitwa Prince Cletus Ki Pakamwe.
Tupo na Prince Cletus Ki Pakamwe ambaye ametokea Mbeya.
Ki Pakamwe. Na leo saa 6 usiku naongeza jina.
Twende haraka haraka.
Saa 6 usiku naenda kuongeza jina mwisho, nachukua ukoo sasa. Pale Pakamwe naongeza pale ukoo mwingine.
Kabla ya saa 6 twende haraka haraka.
Hatari.
Nyie mna balaa bana. Nyie mna balaa.
Yaani safari hii msiposema nyie, mawe yataongea. Hata nyie msiposema, mawe yatasema kwamba sisi tuna balaa.
Mawe yatazungumza.
Na balaa ni zito kweli kweli ndugu yangu.
Sawa sawa, upo sawa sawa, lakini
Kwa sawa sawa, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
tuanzie Mbeya.
Ndio.
Mapokezi yalikuwa makubwa sana.
Mbeya nafikiri ni kwa mara ya kwanza timu ya mpira wa miguu barani Afrika,
Yeah.
tukio la wanachama bila kuhusisha mchezaji hata mmoja, bila kuhusisha kocha, yani bila kuhusisha timu, wanachama wenyewe wanaandaa tukio na linakuwa kubwa kwa kiasi kile. Ni mara ya kwanza limefanyika Mbeya na limefanywa na mashabiki wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Tulikuwa na msafara wa magari kama 80 hivi.
Yeah.
Haijawahi kutokea Mbeya. Yaani Mbeya pameshatokea shughuli pale za kisiasa, shatokea pale shughuli sio za nini, lakini hakujawahi kutokea msafara mkubwa magari zaidi ya 80. Chukua makosta, magari makubwa, magari madogo, yote tumetoka Mbeya mjini tumeelekea Kyela.
Nenda Kyela.
Ule msafara ulifika hatua sio tu binadamu wanaoshangaa, mpaka wanyama.
Mpaka wanyama.
Yaani mkikatiza hivi kuna mbuzi wanakaa au ng'ombe wanakula majani wanashtuka. Nini hiki leo?
Mzee.
Umeelewa? Ng'ombe wanashtuka maana hao ni Yanga wanakwenda Kyela kwenye shughuli yao.
Kyela.
Kwa hiyo shughuli ya Mbeya imekuwa shughuli kubwa, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana waratibu wote wa Mbeya, wa Kyela kwa kuweza kuliandaa vizuri tukio lile. Sasa utamu wa tukio lile la kuendana na mambo makubwa mawili. Kwanza, tukio lifane kwa maana ya watu wawe wengi na tuweze kukamilisha kile tulichokipanga kwenye ratiba zetu. Tukio limefana na limekuwa kubwa. Lakini namba mbili ni tulichokilenga sasa, sio tu kupeleka makombe. Ukitembea mikoani alafu huna kombe na huna ajenda ya msingi ya kwenda mkoani, tofauti yako wewe na Panya Road ni ndogo sana.
Okay.
Yaani ukiona kuna kiongozi yoyote wa mpira kwenye hii level ya vilabu ametoka Dar es Salaam, labda amekwenda Shinyanga, amekwenda Musoma, hana kombe na hana ajenda ya msingi ya mfumo wa wanachama, tofauti yake na Panya Road ni ndogo mno kwenye mavazi.
Panyarodi si wale wahalifu wale.
Ukiwa na maana gani?
Yes, kuna watu ni uzururaji. Yaani ni mtu kutoka Dar es Salaam unaenda kuzurura huko, huna shughuli yote ya msingi. Sisi makombe tunayo na ajenda ya wanachama tuko nayo.
Ndio. Okay.
Sasa mtu anaanza akaamka Dar es Salaam hapa kwa sababu tumechoka choka, akavaa suti. Kwa tofauti inakuja hapo. Panya Road wa Mbagala anakuwa na pensi, wewe unakuwa una suti. Lakini wote ni Panya Road, mnazurura zurura tu. Sisi tumepeleka kombe shehe kule, watu wameenjoy, lakini pia ajenda ya wanachama tumefanikiwa kwa 100% kwa sababu ndani ya siku moja, yani masaa 24 ambayo kimsingi tunasema tumeanza ile shughuli saa 4 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Tena 24 yenyewe haijakamilika. 6 usiku tumesajili wanachama 806. Unaona maana 806?
Ndani ya okay.
Ndani ya siku moja 806 ambao tumewakusanya, tumeweka mashine zetu pale, benki zimekuja pale, watu wamehuisha wanachama wale ambao wana kadi tayari, na tukapata pia wanachama wapya. Jumla ni 806. Nitajie klabu nyingine Afrika ambayo inaweza kuandaa tukio la wanachama na ikasajili wanachama 806 kwa siku moja.
Ndani ya siku moja.
Hakuna, hiyo ni Yanga pekee. Sasa hii ndiyo tofauti yetu sisi na timu nyingine.
Okay.
Unaona hapa tupo kwenye usajili hapa, lakini sisi Yanga hapa ndo tumefungua mwaka wa fedha. Sisi mwaka wetu wa fedha unaanza Julai mosi. Umeelewa?
Okay.
Wanachama wote ambao walilipa kadi zao ilipofika tarehe 30 Juni ziliisha. Kwa hiyo sisi hapa ambako nyie wote akili heka heka shughuli patashika zinakwenda kwenye usajili wa wachezaji.
Tajiri.
Sisi usajili wa wachezaji na usajili Wa wanachama.
Kwa wanachama.
Tunatengeneza uimara wa uchumi wa klabu yetu. Ligi inapoanza, michuano inapoanza, ndio tofauti inapokuja kuonekana. Saizi hapa mtu anaweza akaa na bwata bwata tu maneno mengi kwa sababu ya usajili wa wachezaji. Lakini ligi ikianza kuna michuano mingi ya kucheza ambayo inahitaji fedha, timu isafiri, mweke kambi, mweke wapi.
Kuna usajili? Yeah.
Kwa hiyo sisi Yanga tunakimbiza vitu vyote viwili kwa pamoja. Mwaka wetu wa fedha, klabu iingize fedha za kutosha, wanachama wajisajili, walipie kadi zao mwaka mwingine, lakini pia tutaendelea kuangusha vyuma taratibu. Sasa tukishakamilisha usajili na fedha ipo, ndio vilio vinaanza baadaye. Watakulaumiwa watu ambao hata wahusiki.
Okay.
Lakini tuko wote muda sawa. Watu wamewekeza nguvu kwenye usajili tu wa wachezaji, wamesahau usajili wa wanachama.
Kuna wanachama.
Lakini swala la mfumo wenyewe hawana. Unaweza kumlaumu mtu na mfumo wenyewe hawana.
Okay.
Ndio tofauti inapokuja. Kwa hiyo sisi tukifika mwisho wa mwezi huu, sijui dirisha likifungwa la usajili, sisi tutakuwa tunaangalia mwezi wa kwanza baada ya mwaka wa fedha wa Yanga tuna wanachama wangapi na kiasi gani kimeingia, alafu tunapanga malengo yetu ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Hiyo safi hiyo hali.
Yes.
Kongole kwanza kwa hilo, kwa upande wa usajili wa wanachama. Kuna usajili wa wachezaji wageni wawili ambao sura zao sio ngeni kwa upande wetu sisi.
Geni wawili.
Mwamba Clatous Chota Chama na Prince Mpumelelo Dube. Azam walitoaga ile release kwamba timu mbili zimetuma ofa, Simba Sports Club na Al Hilal ya Sudan. Ilikuwa ni ya mwanzo, halikuwepo jina lenu pale. Lakini mwisho wa siku Prince Dube amesajiliwa Young Africans. Maana yake ni kwamba nyinyi mmepeleka ofa baada ya wale kupeleka. Kulikuwa kuna urahisi au ugumu kupata Prince Dube ambaye tayari Simba walikuwa washapeleka ofa pale na Al Hilal,
Mwindaji mzuri hana kelele kaka. Ukisikia mwindaji anapiga piga kelele, hawezi kuwa mwindaji. Mwindaji unaongozana na mbwa 70, unaenda kuwinda nini sasa? Kelele kibao. Injinia anatulia shehe. Sisi tuliwatazama, tukaangalia timu yetu tunaboresha kitu gani? Tunataka striker, striker wa viwango vipi? Striker wa viwango kama Dube. Tukaanza kwenda taratibu kwenye mipango yetu. Wewe unatuma ofa kwa mfano, yani tu akili ya kawaida. Wewe mwakani unacheza kimataifa, unashiriki Ndondo Cup. Mchezaji kama Dube amevumilia hiyo Ndondo Cup misimu kama minne hivi.
kwa maana ya shirikisho.
Leo tena umpeleke huko huko. Namba 1. Umeelewa bwana? Dube amevumilia hiyo Ndondo Cup miaka 4, anataka sasa hivi akue acheze Champions League. Wewe unacheza Ndondo, unatuma ofa kwa Dube. Namba 2, hela yenyewe iko wapi ya kutaka kumsajili Dube?
Pesa.
Iko wapi? Kwenye mfuko upi? Ameishika nani pale?
Lakini pesa isingekuwa isingeshuka vyuma vyote zaidi ya 11.
Shekhe, afu nyie wenyewe waandishi mnachonifurahisha mimi ni hicho. Yaani mnanikosha kwa sababu gani? Watu wanapokwenda kwenye njia ya kutokomea na nyie mnawasukumiza. Mimi nikuulize swali. Kwenye hii sagula sagula waliofanya Makolo hii, tajie mchezaji mmoja tu, mmoja tu ambaye anaingia kwenye kikosi cha Yanga cha msimu ulio, sio msimu huu, msimu uliopita. Ile Yanga ipange ile hapa Diarra yao, anacheza Lomalisa hapa, anacheza Dickson Job, anacheza Baka, anacheza Aucho, anacheza Mudathi, anacheza Max, anacheza Pacome, anacheza Azizi, anacheza Clement Mzize, Joseph Gedeon. Tajie mmoja ambaye anaanza hiyo timu.
Yupo MVP wa Ivory Coast, Jean Charles.
Unaona sasa anacheza namba 8? Okay. Tumtoe Azizi acheze huyo. Ivory Coast kuna vitu viwili.
Okay.
Kuna MVP alafu kuna VPN. Ungeuliza ni MVP au ni VPN shekhe. Ungeuliza
Jean Charles anasema ni MVP wa Ivory Coast.
anacheza wapi pale tumtoe Azizi? Yaani kwa mfano wewe ndo kocha sasa. Au wewe sio kocha, wewe sasa ndo unashika hizi timu mbili. Hapa kuna Azizi, alafu kuna huyo mvunja kuni. Wewe unamtoa Azizi? Wewe ndugu yangu. Alafu neno MVP nyewe mnaitumia vibaya hili. Mwaka jana walichukua MVP mmoja mvunja vunja kuni alikuwa kitenesi yule, sio kaisha, kashafukuzwa bado. Nani yule aitwa yule? Nani? Huyo kashafukuzwa bado yule. Huyo mlikuja MVP wenu mwaka jana marasta mengi. Bado yupo bado yupo, katimuliwa yule.
Wile Somba Onana yupo. Ronaldo yupo.
Katimuliwa bado yupo.
Yupo, haijatoka release ya kwamba ameondoka.
Yupo. Kimya kimya. Sawa.
Kwani umesikia kwamba kaondoka?
Naona wamekusanya. Unajua sasa hivi timu yao ilivyo kama shule. Ushasoma wewe shule ya msingi labda Madenge, Muungano, kujiandikisha darasa la kwanza.
Mbula A.
Mnakuwa mnakwenda wengi, madawati yakijaa mnaambiwa imetosha. Ndo kule sasa. Yaani fomu zikishaisha, baba basi hataki tena kusajili. Wa kila siku wachezaji karibia 70 wamechukuliwa. Wanacheza wapi? Timu gani wachezaji? Yaani kila siku ukiamka. Kwa mfano sasa hizi wewe shehe wangu Mungu amekujalia ukaweka tu vidredi 4 5 hapo. Na sura yako ilivyo ilivyo vidredi 4 5 wewe. Kesho saa 7 ungetambulishwa wewe. Saa 7. Bwana rasta mwingine huyu. Yaani vidredi tu ungevishushia kwa hapa.
Kwamba
Na sura yako ilivyo kiganagana hivi, kesho saa 7 ungetambulishwa.
Kumbe na sura ya Kigana.
Saa ganagana wewe. Saa 7 kesho ungetambulishwa eh?
Kodi ni dread manake.
Naona yaani mtu yote mwenye nywele nyingi basi anaonekana anajua mpira. Kwa hiyo twende twende mpaka ifike mwisho.
Unaenda. Hongera bwana, ile kodi yako ya Debora imetiki. Debora Fernandez Mavambo.
Hivi katoka timu gani bwana? Katoka timu gani?
Motondo Stars.
Imeshika nafasi ligi gani ipo?
Ina pointi
Zambia. Iko Zambia.
Imeshika nafasi ya ngapi?
40 kwenye msimamo wa ligi. 10 na ina
Nafasi ya ngapi imeshika hiyo timu? Sasa mbona muambii?
13 alama 40. Bingwa ana alama 72.
Sikiliza shehe, hiyo timu aliyotoka huyo Debora huyo imeshika nafasi ya ngapi huko kwao? Nafasi ya 13. Yaani kwenye ligi yetu hiyo timu ndio timu.
Pointi 40.
Sikiliza kwanza, kwenye ligi yetu yenye timu 16 na kashika nafasi ya 13. Mtibwa sijui nani? Nani nafasi ya 13? Tafuteni, yani Geita.
Geita.
Geita si imeshuka nao akachukua mtu, yani unajua. Huyo Debora. Mbona nyinyi story hiyo mkiandika mmalizii? Debora amekuja ametoka wapi na timu yake iko nafasi ya ngapi? Hamsemagi.
Ametoka Zambia, timu yake ina alama 40.
Iko sio alama shekhe, ipo nafasi ya ngapi kwenye msimamo?
Kwa sababu si wanasema msimamo unaamuliwa na alama.
Ipo nafasi ya ngapi timu ya Debora? Ya 13 sijui. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yeah.
Ndugu yangu. Uzuri mwaka huu tunaanza nao kwenye ngao. Yaani maneno yenu hatakuwa mengi. Tutawapasua hapa kwenye ngao hapa. Na ngao sababu ni tarehe 8 tukoshafunga usajili. Tarehe 8. Sina uhakika. Tukienda kuwapasua vizuri tukawashona vitu tarehe 8 ndio tutawarahisishia kwenda kwenye mkutano mkuu tarehe 8. Tukiwashona pale, yaani hii haina kona kona, tarehe 8 pale tutakutana nao. Walete Debora, sijui kama kuna Maisara, sijui kuna, walete wote hao. Tukutane nao pale.
Ali tuliona alifanya maandamano na kuna watu pengine
Na jana tumefanya maandamano mengine ya mitumbwi kule Ziwa Nyasa. Mitumbwi kama 70 hivi. Umeona picha kapost Chama?
Sio magari tu. Umeona?
ameposti picha.
Chama kapost picha eh? Kwa mara ya kwanza Chama ameniambia najisikia raha. Najisikia kweli nipo kwenye timu ya mpira. Kapost ile picha, wale vijana wawili, watoto wawili wale ndio walikuwa wanaongoza ule parade la mitumbwi.
Kwa upendo mpaka bara.
Yaani Chama anapendwa huku ardhini mpaka majini. Mitumbwi vijana wameendesha pale parade lao la kumpokea Chama. Hivi hamja hapa airport hamjamuona Chama leo?
Leo?
Kuna vitu vingine nyinyi hamwezi kuelewa.
Ali ndio kusema
Na hizi kamera mliwasha muda mrefu, nimeshuka na mtu hapa.
Acha zako hadi.
alipitia wapi?
Wallahi hamjamuona?
Sijaona mtu
Ah, astaghfirullah.
Tumemwona mkurugenzi wa masoko
zaidi ya makombe mawili.
Nimeshuka hapa na mchezaji mmoja. Wallahi wabillahi watallahi nawapia. Hapa nimeshuka naye hapa hapa.
Mwamba wa Lusaka. Ali.
Hamjamuona? Ah.
Wazee wangu wameshindwa kumuona, sisi tumeshindwa kumuona kweli?
Kweli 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 siku hizi mmeshuka viwango. Hamjamuona hapa?
Ukiwa na
Kwamba alikuwa Mbeya?
Tena mimi simechelewa kutoka.
maana umetoka naye wapi?
Najichelewesha yani nisiwe naye karibu msinione. Sasa nikaa na wasiwasi. Wale kina Zai nje na kamera zao wanaweza wakamrekodi wakaniharibia story yangu. Wallahi hamjarekodi kitu hapa?
Zaidi ya Jaiva hakuna mchezaji aliyepita.
Ah, nyinyi mmeona Jaiva? Ah, basi subirini. Ah, lengo langu limefanikiwa. Nilikuwa na wasiwasi kweli kweli, nikasema hawa Kasema hawa waandishi hapo nje wanaweza karekodi jambo langu hapa.
Kwamba Chama alikuwa Mbeya?
Ali, friji lako bovu ni Chama au ni mchezaji gani?
Ah, sio Chama, sio Chama, sio Chama.
Alikuwa
Sio Chama. Kuna nimeshuka na mtu hapa wallahi billahi.
umeshuka na mtu lakini sio Mwamba wa Lusaka.
Sio Chama, sio Chama ameshikia kule.
Hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa. Hapo sasa nimekuelewa.
Hapa yani hapa hapa. Da, roho nyie.
Hapo inaonekana mimi nimemuona.
Jioni hii hii wallahi nawapia.
Kama sio Chama mimi nimemuona, kama si Chama nimemuona.
Na nimefurahi kuona wote hamjamuona.
Mimi nilikuwa najua namsemea Chama.
Umeona nani?
Sasa niseme tena?
Haujamuona wewe mwongo.
Nimemuona.
Hujamuona wewe, heri niambie.
Sawa.
Ali.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.